Ya Dogo Janja aliachia nafikiria wiki iliyopita na Big Mac.
Ilikuwa ni pan, kama ni pensi ya Big Mac ambayo zamani ilikuwa watoto wanaulizwa utajisaidiaje. Ndio hivyo naweza nikasema kwa Kiswahili fasaha. Ilikuwa amevaa na soksi refu, zile soksi zilikuwa ni za grey au zilipata vumbi kidogo, I'm not so sure.
Za grey na sijui dots nini,
Alivaa na raba, akavaa, I don't know.
kama na jazz fulani hivi.
Too much. Ilikuwa too much. For me it was too much. Actually labda angevaa labda hata at least socks kidogo zingekuwa fupi, sio ndefu kiasi kile. Labda alikuwa anajaribu kuficha miguu, lakini pia miguu haiwezi kukua. So definitely angevaa socks fupi na raba. Mimi naona ndo pale angekuwa vizuri zaidi. Lakini zile socks ndefu grey alafu too much.
Nafikiria sisi tungempa option Dogo Janja. Outfit labda zilikuwa ni outfit, zile nguo zote kwa pamoja ni nzuri, lakini alivyozivaa karibu mambo. Nafikiria labda angeenda na socks labda ndefu, lakini ndefu vile vile kama zilivyokuwa, lakini zingekuwa nyeupe, labda ingepatia ile muonekano mwanga fulani unaovaa zaidi, kwa sababu ukimwangalia juu kama mtu mzima fulani, kwa sababu that the jazz they are on point and everything, lakini kushuka kuanzia kiunoni ambayo ile ndo Big Mac yenyewe ilivyokwenda chini, it was too much, like mtoto ambaye amevaa tu mwenyewe bila msaada wa mtu mzima.
At least nyeupe ya. Yes, na usafi pia. Huenda ndo hip hop.
Lakini tunajua kwamba Dogo Janja ni mtu ambaye anavaa vizuri, na sisi Storm tumekuwa tukikupa hongera na shout out zetu mara kibao. Sijui siku kitu gani kilitokea. Anyways, nafikiri mpaka sasa hivi umeshajua next time ukivaa hii nguo usiweke too much, too much is bad.